So she's a good lady. Unaona? Alafu anapenda church. Yeye ndiye afanya nikaacha pombe. Alini change, mi alinibadilisha, akanitoa umanamba. Ni Mlolongo wajua napita wangapi? Ya, Naivasha, Nakuru, Salgaa, wajua napita wangapi? Kam boda, wajua napita wangapi? Ya? But nawacha na sacrifice because I know I risk life yangu Milka, nikienda kukutafutia do. Alafu this what you do behind me.
Mambo vipi, kama kawaida, this F001 number one online channel where we educate, entertain, and most importantly, we empower guys. If you're new here, you know we do it live. Subscribe and definitely don't forget to share. Anyway, mambo ni mengi, masando machache. It's a fantastic morning. Quite chilly from this part of Nairobi. And if you're joining us for the very first time, feel at home. This is where you learn different things throughout different episodes. If you're a new subscriber, feel home away from home. This is where everything we bring in black and white, and it's a very sad moment for all of us here. Having on mind these are faces that you interacted with and you saw them. We are speaking about a marriage of 15 years, happily married, we assume. We are no unexpected it would end in such premium tears. It is not my happiness or with my positivity to bring them here to break up again, but I decided to reach them. Actually, we were supposed to have this conversation long ago, but due to some inevitable circumstances and some understandable reasons, we could not have them earlier. But we want to take this opportunity to appreciate them, wamekuja, especially for the man, because it has not been one of the best nights for him since the event happened. He has been going through much. He has been having all these thoughts, and I had to convince him if he can just create time, even 30 minutes is enough for us to have a conversation. Don't want to judge the woman as well, because I don't know part of her story, and we want to give her equal opportunity to air out her problems. Was Mzee wrong? Did Mzee ever disrespect? Did Mzee ever never did something to her that it was worth her doing whatever she did? We want to have this conversation, so sit back, relax. We're about to get started. Na asanteni sana vile mmekuja. And I want to start with you kwanza. Asante sana. I know you've not had some of your best moments. Imekuwa tough for you. And you say sorry for what you went through. Maybe if you give us a story, ni anzaje na mama ifike pale ilifika. Karibu sana.
Okay, thank you. Safari yangu na mama ilianza 15 16 years ago. Yeah. Nikimjua mi nilikuwa conductor. Nilikuwa manamba by that time. So nikiwa pale stage nilikuwa namuona sana kipanda gari morning hours kienda job na jioni akitoka job. Cause mi nilikuwa pale stage all the time. Na mimi my love to her ilikuwa ni love on the first sight. Ile day nilimuona ya kwanza, hiyo ndio siku nilifall in love na yeye. Though sikumwambia. Cause yeye, so wajua mi ni manamba, yeye anafanya kazi kwa ofisi. Singemu approach at that time. Though already tayari nilikuwa shampenda. So kakuwa hivyo for a long time. Sasa every day asubuhi nilikuwa na make sure akienda job amepanda gari yenye mimi nafanya kazi. Namgotea, naingia, naenda job. Jioni akitoka job, kifika stage, tunajua manamba venye uchat na mademe. So it was like that. So one day I remember it was on a Sunday. Nilikuwa mlevi that time. Kitu kama saa nane nane, saa 9 hivi. So nikiwa kwa barabara natembea nikamuona. Sasa juu nilikuwa pia niko kwa influence, nikakuwa na ile courage sasa ya kumwambia sasa ukweli sasa. Nikamwambia, niaje, mazee huwa nakuona like that. Na akaniambia, okay, yale mambo unaniambia sahii, tell me later ukiwa sober. Baadaye kweli after about 3-5 days Nilimuapproach tena ndio ajue ya kwamba I was not drunk, nilikuwa serious. Nikamwambia intention yangu, na kumbe hakuwa hard to get vile nilikuwa nafikiria at first. Hapo ndo relationship yetu sasa ikaanza, tukaanza kumeet, tukaanza kumake phone calls like that. Ikafika mahali sasa mpaka tunaweza enda lunch together like that. Relationship yetu ikaenda ikigrow. Wazazi wake wakajua kwamba msichana wao ana date na ana date manamba. Wewe unajua tu those days 15 years ago, hiyo ni kitu hainge happen. Wakaleta shida sana. Actually ilikuwa problem, ilikuwa problem mpaka her family members walikuwa hata wanaganga sometimes, wananifuata mpaka mahali nafanya job, wanakuja kuniwarn, you see, lakini it was too late, haingeweza because already we are in love, na tushaongea mambo mengi sana, unaona, na yeye pia alikuwa aware kwamba familia yake, so ni kitu tulikuwa ready for it because already pia alikuwa mature, so ni vitu anaweza handle. Situation ikaenda hivyo mpaka ikafika mahali sasa, yeah, that time alikuwa anaishi na sister yake if I can remember. Kafika mahali akaniambia, vipi sasa mazee, nataka niishi kwangu, are you ready? Nikamwambia basi, nilikuwa nasubiri, yani hiyo ndio kitu nilikuwa nimekuwa nikisubiri uniambie to stay sasa pamoja. Kakam kwangu tukaanza life. Still family ilikuwa inaleta shida tena, wakaleta shida sana, lakini hakuna kitu wangefanya. Yeye si under 18, si wote ni watu wazima, so tukaendelea na life hivyo, familia ikamkataa. My family pia walileta shida kwa sababu hawakuwa wanataka ni oe from another tribe, so unaona tulikuwa rejected both sides, yeah. Okay, so hiyo vita tukaifight, especially mi nilikuwa affected sana hata kuliko yeye, unaona, but hakuwahi give up, alisimama na mimi tukafight hiyo fight ya family. At that time bado mi ni manamba tu, yeye anaenda kwa ofisi. So kukatokea pia story kwamba oh, wajua hapa nje when a woman supports a man wanasemaga amewekwa na bibi, right? Na when a man akiamua kwamba mwanamke akiamua hasupport mwanaume wanasema huyo bibi anamkula pesa. So kulikuwa na hizo story sana kwamba mi nimewekwa things na kula pesa za msichana wao nini. Kulikuwa na mambo mengi. Mimi nilikuwa manamba anafanya kazi kwa ofisi. So hiyo vita ya kiakili sasa ilikuweko sana. Unaenda kwa mabeshte zako hawataki hata, wanakuona kama you are not a real man, wana feel tu wewe ni kama, lakini sisi tulifunga kama masikio usisikie story mob. Then nikampa my plan, nikamwambia siwezi kuwa manamba siku zote, I have a plan, nataka ni join driving school, right? Niwe na driving license. Akanisupport juu unajua hiyo during that time nikienda driving school siendi kuhustle, right? So venye mambo kwa nyumba nini, support ya nyumba Milka ndiye alikuwa anafanya. So she's a good lady, unaona, alafu anapenda church. Yeye ndiye afanya nikaacha pombe, alini change mi, alinibadilisha, akanitoa umanamba tukakaa na yeye. Alafu something else, ukiona mwanamke, qualities of a good woman, ukiona mwanamke anapenda kwenyu, reserve, ocha, my friend, she's a wife material, marry her.
Na ukiona mwanamke ambaye anaelewana na relatives, ana in-laws wake, mpaka inafika mahali sasa wanamuinclude mpaka kwa family affair za kwenyu wewe kama a husband. My friend, she's a good woman. Marry her. Hizo quality zote alikuwa nazo, yaani alipita huo mtihani, na mimi nilijua I have what I wanted. Milka mi kumpenda nilimpenda, siwezi sema nampenda, kumpenda nilimpenda sana, cause alikuwa na kila kitu, but hakuwa angel, hakuna mtu perfect, alikuwa na weakness yake, but since tulikuwa in love na tunataka tuendelee na life yetu vizuri, tulihandle kila kitu, na nikabelieve mazee, hakuna situation ambaye mimi siwezi solve. Mi all my life mi wanajua hakuna situation mi naweza shindwa kusolve, hakuna kitu permanent, everything inakuwa na solution. So tukastay na yeye, akapata mtoi. After amepata mtoi, ikawa job sasa ako na issues ile kiwa na mimba, ile mimba ilimsumbua, so ikawa job problem, kabidi ya quit job. Lakini mimi naye by that time nilikuwa nishaanza kubangaiza kwa matrela, nishapata gari, at least naweza take care ya nyumba, yeah. Sasa ikawa hana budi akae tu home. Hivyo ndivyo Milka aliquit job, na hapo ndipo sasa nikajua sasa what I have to do, I have to work hard to take care of my family. Nili work hard, nilijaribu everything, hivyo hivyo job, kapambana naye kupata mtoi. Kukatokezea stori za mahari ratio, lazima niende kwao cause Milka hakuwa anataka come we stay, alikuwa anataka marriage. So you see, hizo zote alikuwa nazo, yani she has all qualities. And the biggest mistake that I did, I trusted, nilimtrust, alafu nika fall in love sana. And something else, Milka ndiye alikuja akakuwa my best friend, my best friend, juu hakuna vile unaweza sema umeoa na your partner is not your friend. Hapo lazima kuwe kuna problem. Your partner lazima kuwe your friend ukiwa naye kwa relationship. So she was my friend number one, na nyumba yangu ilikuwa the most mahali peaceful sana mi ningeenda kukaa. Life ilikuwa hivyo, ilikuwa ni happy, kwa tunaishi vizuri, hatukuwa na everything, lakini tulikuwa tunaamini God atu bless, na ni kweli step by step alikuwa anatu bless each and every time, anatupatia, yani tukimwomba anatupatia. Yeah. Yeye ni mtu wa church sana. So life ikiendelea, ilifika time whereby I remember nilishawahi kaa 6 months bila job. Hizo 6 months nilikaa bila job, ilikuwa ni mtihani mgumu sana kwangu. Sasa hakuna pesa na yeye hafanyi kazi. I think hapo tulikuwa tushapata mtoto wa pili. Yeah, tushapata mtoto wa pili. So that time mambo hayakuwa mazuri, na Milka alivumilia sana na hakuwahi complain hivyo a single day kwamba ati oh, vipi, hatuwezi survive bila pesa. Hakuwahi complain. Na ukiona mwanamke anakaa na wewe miezi 6 na hamuna pesa na hacomplain, yani sasa reasons nyingi sana za kuendelea kuishi na ule mwanamke. So mi nilimtrust sana, mi nilimpenda sana na nika invest, yani nika invest nguvu yangu yote Kwake. You see? Niliinvest sana. You know, sometimes mazee, nikiwa kwa barabara nilikuwa nafanya hata magendo kwa barabara, naweza beba abiria, turuhusiwi kubeba, lakini sometimes unaficha ndio upate ile 500 umtumie, ama at least ukirudi kwa nyumba umenunua nyanya, umenunua kitunguu, umenunua oranges, unampelekea. Yani usiingie kwa nyumba. Mimi sijaingia kwa nyumba empty handed, hata afadhali ninunue hata miwa. You can ask her if I'm lying. Yeah. Niliwork hard, nikaenda kwao, kakaa na wazee wao, wakasema venye wanataka. Sikuwa na do, nikafungua ma WhatsApp group, wenye walichanga wakachanga, nawashukuru sana. Family ikaingilia hiyo harusi yake ilikuwa bit expensive juu ya venye watu wa kwao walikuwa wanataka, cause mi nikipeleka mahari kwao already tulikuwa tushapata mtoto, kuna zile penalties. I did it, nikaenda home, kauza mifugo nyumbani, mzazi wangu akauza ng'ombe nini, ndio ile pesa itoshe, katosha, tukaenda kwao tuka happen, right? I don't think kama kuna kitu sijafanya bro. I don't think kama kuna kitu sijafanya. I'm not perfect. She's not perfect. Tumepitia challenges zetu kwa relationship, lakini tumekuwa tukizisolve mpaka ikafika mahali sasa at least naona nina experience, at least job yangu inanipa do. Hapo ndipo sasa tuka come up na issue kwamba anafaa kuwa busy, at least kukuwe na extra income. Sasa kuna mambo mengi, yeah, tunafaa kufanya, na pia nilikuwa nataka nimjengee nyumba nyumbani. You know, mwanaume lazima ukuwe na nyumba home, especially kama ushaoa na uko na watoto, kuna hiyo pressure lazima ikam. Jenga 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 jenga, ndio nipate nafasi ya kujenga, hata kama ni nyumba ya nyasi. Nilijua hapa lazima we do something, lazima kukuwe na income nyingine. Since yeye sasa ni housewife, ndio kuka come up na nikamfungulia ka business kadogo. I think ilikuwa ni cafe kuuza juice nini hizo, kamnunulia mablender whatever, but ile haikufanya poa, unaona. Then ndio kuka come up na issue ya motorbike, kamnunulia motorbike, at least nikajua takuwa napata something, hata kama sitakuwa job, juu nilikuwa natafuta pesa, tunde home ukajenge nyumba, lakini kuna income. So me, I did everything to make sure that she's comfortable. With time ikafika mahali nikaona no, kuna sister yake, a younger sister, alikuwa na issues na school fees, yeah, nika come through mahali naweza na support until now. Before hii sanga ifanyike, still hajamaliza. I think ako third year, hajamaliza, right? So mi nimekuwa nikifanya everything ambayo mwanaume anastahili kuwa anafanyia familia yake. Mi nimejiepusha sana na hizi stori za sijui gonga pale, gonga pale, gonga pale, kwa zile huwa zinaharibu mambo mengi na ni expensive. Kukeep side chick is not cheap, it's not cheap. Na ile domi napata ni only my family, so naona let me invest everything in my family. The journey ya safari imekuwa hard sana, ikafika mahali nikaona Milka Hafai kuwa idle at home. Tukacome up na issue ya business. Nikadanganya na job, nikapewa emergency loan, kaongeza na saving yangu kidogo kidogo hivyo, kwa sababu quotation ya ile business ilikuwa na about 200K. Akafungua mlango na akaweka stock ya cereal, akakuwa busy. So most of the time alikuwa hayuko kwa nyumba, juu ako na somewhere anaenda kufanya job. Motorbike nilimbuyia, na hiyo motorbike loan yake mimi ndio still nilikuwa nailipa. Ako na business nimemfungulia, na still nikikuja kwa nyumba mimi ndo na buy food, na hakuna siku nishawahi complain, kwani unapelekaga pesa wapi? Kwa unafanyaga nini? No, because I trusted her. Unaona? Na ni kwa sababu nilikuwa nampenda, na ni kwa sababu nilikuwa nataka kuwe comfortable, na alishawahi nisaidia before, ashasimama na mimi, so nilikuwa najua hata kukitokea any problem, yuko ata solve. You see, little did I know. Little did I know. Yeah. Sikujua naishi na Delilah, Jezebel, Cleopatra. I didn't knew. I didn't knew. We.
Kushuku hata kidogo.
Sikuwahi suspect, sikuwahi think. My friend, I tell you, my biggest mistake ni kwamba I trusted. Nilitrust, my friend, nilitrust. Nilitrust na nikalove. There's danger in loving someone too much. Peana ka space kidogo. Usipende sana. Wacha ka space kidogo. Usitrust sana. Maanake ile time utagongwa, venye sahii nimegongwa. You know, after hiyo time nimegundua kwamba kuna hii issue kama ina happen. You know, mi sijaenda job. Sijaenda job. Kwa job yetu kuna welfare. Yeah, kwa sababu wanaume wana stress zao pale. You know, in hii industry ina mambo mengi sana, especially za family issues. So huwa tuko na desk ambayo ukiwa na family issue unaweza kuja ukasema na ukasikizwa. Mi nikapeleka issue yangu pale, na the reason ile desk kuwa pale, huwezi drive hiyo kitu hiyo distance yote ukiwa na stress, actually depression, you cannot drive. So utaua watu kwa barabara, so utaua watu. Hey, utaua watu. So mi nilienda kazini na nikamwambia tu kweli, something have happened, what happened, nikawa explainia, waka understand. Na sasa siko job, sasa siko job, na kuna very high possibilities hiyo job sirudi, because I don't think kama naweza drive all that long na vile yani akili yangu, mi akili yangu haiko sawa, haiko sawa, haiko okay, haiko okay. Sikuwahi jua something like that inaweza ni happenia. You know, I've seen them, nimesikia, nimeziona hata kwa social media whatever, lakini sikuwahi jua inaweza happen to me. Alafu you know, sijawahi jua kwamba mimi kuna issue naweza shindwa kusolve hata iwe ngumu vipi. Usikie msemo, hakuna mkate mgumu kwa chai. Yeah. So nilijua hakuna kitu mimi naweza shindwa kusolve. Ah, lakini man, hii itasolve vipi?
Ida tukimuuliza hata excuse.
Before hata umuulize. Before hata umuulize. Wajua, okay, by the time utakuwa unamuuliza, hebu muulize. Okay, go ahead.
Shida iko wapi unafanyia mzee hivi?
Having gone through my TV, 15 years is not a joke. 16, 15 hizo si mchezo. Bado uko na bwana mwenye shida iko wapi?
Oh, kwanza kabisa ningependa kuapologize. Kama alivyosema, kila mtu ana weakness zake, no one is perfect. So ningependa kuapologize kwa hii shughuli yake ya kwenda kazi. Napata ameenda kazi kama 2 to 3 weeks hajarudi nyumbani. Alafu majaribu hapa na pale, unapatana na mtu anakuonyesha you know that gap yenye imeachwa, so una try kufill that gap. Lakini acha niseme kwamba ni majaribu tu, hakuna jambo lingine. Alafu ningependa kuomba msamaha kwake pia na kwa watoto wetu, kwa kuwa tumeweza kuharibu not only just the family but also hata watoto wetu wataishi vipi. So I think the biggest thing I would like and the reason why I came here was to apologize.
Hebu nikuulize, anasema ana apologize for what?
For what?
For what I did wrong. I did step out of the marriage. Acha tuseme tu ni tamaa za hapa na pale, na pia majaribu kidogo kidogo. Everyone is tempted sometimes.
Hey, hey. Kuna msamaha wa Mungu ambaye at the end of the day the Bible says that you must forgive. Yeah. But mimi na yeye we can never be together again. Unajua actually nimekaa mtu hapa kwa sababu ya hii sitting. Unaambia mimi sitaki hata kumuona. Kumsamehe nimemsamehe. That's what the Bible says. Right? Lakini mimi na yeye never again. I've lost everything, man. Nimebakisha nini? Anaongea kuhusu watoto. Atawaambia nini ili happen?
Baba Sharon, let us consider our kids hata kama.
Sasa hao, alafu ule kijana mwenye alikutumia messages yeye naye tutamwambiaje? The damage isha happen. Hii damage utairekebisha vipi? Haya, hiyo story sasa nani ajui? Nani ajui? Ah, kuna mistake zingine mazee huwa zina happen. Kuna mistake zingine. Sasa mi where do you want me to start? Sasa nikuambie haya, okay, sawa, welcome back. Isha happen. Yeah, you are not an angel, welcome back. Just like that. It cannot happen. It will never happen again. Me actually I don't know where to start. Yeah. You know, niko na lawyer mwingine best yangu. Nilimuuliza, what should I do? Like, I cannot trust her. I cannot trust her. I cannot actually sitai trust. I don't know itanichukua miaka mingapi mimi ni trust mtu. You know, sijui. Nimeogopa sana my friend. Kama naweza stay na mtu hivyo, alafu kitu kama hii inakuja ina happen, alafu ni deep mpaka mtoto mdogo mazee ako na nudes zao. Yeah. Huyu mwenye ako na nudes zao, yeah. Huyu ako na nudes zao because of the kids. The only thing that I can do for the kids, yeah, ni vile naweza find a way ule kijana achukue zile nudes afute, right? Yeah. Hiyo nitakuwa na protect watoto. Sita si ati nitakuwa najiprotect, the damage is already done. Si ati nitakuwa na protect nitakuwa na protect watoto, maanake itakuwa ni mama nani, mama nani, mama nani. You see, hiyo ni damage mimi siwezi pea. Maji yamemwagika, hayawezi zoleka. Milka haiwezi. The only thing me I can say, me I'm confused, my friend, mpaka naenda kuseek advice kwa lawyer, manake tulifanya harusi, so hii ni kitu ambayo lazima ihappen.
Kisheria tena, tulifanya harusi kisheria, lazima tu break pia kisheria. Waniambie actually, by the way, ulikuwa hujui hii story, nishapelekea kwa lawyer. Na sasa ile saving nilikuwa naye, zile mpango nilikuwa nazo, zile tulikuwa nazo na wewe, manake ilikuwa tuna plan, tulikuwa tushapata place ya kununua. Sisi pia tujenge hata kama ni nyumba ya mabati two rooms, tuache kulipa rent. Hasa hizo pesa sasa ndo sasa nataka kuanza kuzisukuma somewhere else. Angalia hiyo damage sasa issue, but no human can do this. Okay, wazee obvious, hii ni kitu ambaye ikihappen wazee lazima wajue from their family, yeah. Walimute, wataanzia wapi? Yeah, wataanzia wapi? Watakaa chini kudiscuss what from my family, yeah. Wameshtuka, hawakujua the person they know, hawakujua completely kwamba huyo mtu anayemjua anaweza happen kitu kama hiyo, so ame cause damage. So it's the only way ni kumrelease tu sasa, yeah, hiyo tu. The only thing I can do now ni to release her.
I can only thank you for giving me the listening ear. And I can only hope you that
And I wish actually mimi hata usini wish the best. Wish her. Yeah.
Tu mic peke yake nitakuwa nimeshukuru sana. Mimi ni damage legit.
And I really thank you for wasting my time.
Thanks sana mkubwa. Mimi kati yetu hiyo kitu siwezi sema kitu beyond that.